Ya pekee sana ni washukuru Watanzania wote wa madhehebu yote ambao katika kipindi cha muda mrefu kidogo tulikaa na kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atuokoe na janga ambalo linalikabili taifa letu lakini na dunia nzima. Ninawashukuru Watanzania kwa sababu naamini mlikubaliana nami kumtanguliza Mungu katika janga hili, na kwa kweli Mungu amejibu. Palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Na ndiyo maana nasema kwa niaba ya serikali ni washukuru Watanzania wote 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 kabisa, wa madhehebu yote, ambao wengi walifunga, wengi walitubu, wengi walisali na kuswali kwa ajili ya kumtanguliza Mungu mbele. Na mimi naamini na na uhakika Watanzania wengi wanaamini kwamba ugonjwa wa corona katika nchi yetu umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuchukua hatua tunazozifanya ikiwa ni pamoja na kujifukizia na shughuli zingine zote. Miti ilibarikiwa na Mungu. Na miti, kutumia miti katika hatua mbalimbali pia ni ushuhuda wa pekee wa maarifa tuliyopewa na Mungu. Watanzania madawa wanayo, lakini tunadharau madawa yetu. Madawa ya Watanzania ni madawa halisi kwa sababu yana mkono wa Mungu. Baba Paroko, asante sana, nimechukua muda wako lakini nisamehe sana. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, hongereni kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki.